Kwa nini watu wengi wanapinga mambo ya mafuta, maji? Na sasa hivi tunaona clips nyingi sana ambayo inawafanya watu wakose imani na hivi vitu ambavyo vinafanyika. Mtu kumwaga maji, mwingine utachukua anachukua beseni hivi, si wanamwagia watu, mtu amekuja amependeza na wigi na makeup nini, mwagia. Wengine utakuta wanawaogesha, mtu ametoka kunawia hayo maji anaogesha waumini. What is behind maji na mafuta? Is it necessary? Are we supposed to use it?
Ndajibu katika engo mbili. Hivi vitu vimekuwa topic kubwa, lakini tunatakiwa tuje kwamba center au kiini cha utumishi ni Yesu Kristo.
Yeah.
Kiini cha uponyaji ni Yesu. Maji, mafuta, whatever, maji hayaponyi, mafuta hayaponyi. Kinachoponywa ni ufunuo nyuma ya kile kitu.
Yeah.
Tujiulize swali moja katika kitabu cha Marko 8 mstari wa 23. Yesu alipofika katika kijiji kinaitwa Bethesda, akakutana na mtu ambaye ni kipofu, haoni tangu anazaliwa.
Yeah.
Wakamletea mguse. Huyu ni Yesu, Mungu katika mwili. Akamtoa mpaka nje ya kijiji. Alipofika akamtemea mate, mate ya upako, sio maji ya upako, mate. Huyu ni Yesu. Wakati mwingine tena akachukua mate na matope, udongo, mchanga, akachanganya, akaweka kwenye macho, akaambia nenda akajioshe kwenye kisima kinaitwa Siloamu, birika ya Siloamu. Akaenda akajiosha na maji na udongo wa upako na mate ya upako, afu akafanyeje? Akapona.
Akapona.
So tunapata kuelewa kwamba hili ni somo refu, kwa sababu kuna kitu nakiita the element of creation. Kama Yesu, sio mimi, Yesu mwenyewe anatumia mate ya upako, udongo wa upako, maji ya upako, na Biblia vitu vyote viwatumishi wa Mungu.
Yes.
Sasa nini kifanyike? Mungu alipomtokea Musa alimpa fimbo. Wakati wote Musa ananyoosha fimbo, bahari ya Shamu inagawanyika, ananyoosha fimbo, maji yanatoka kwenye mwamba, anatupa fimbo chini, inabadilika kwa nyoka.
Natoka. Kwa nyoka.
Mtumishi aliyepewa maji ndio fimbo yake,
Yeah.
Yeah.
mwachie atumie maji yake kupitia Yesu.
Yeah.
Anasema pana tofauti ya karama, lakini roho ni yule yule.